Wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, Mheshimiwa DC wetu mpya, hongera pamoja na kukuombea dua. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhaji Omar Wakitinike Sheikh Mzee Mtulia, ambaye wewe hapa kusema kweli ni senior, maana hiyo BAKWATA yenyewe umeanzisha wewe
Hebu njoo. Hebu njoo.
na umewahi kuwa katibu mkuu japo kwa muda mfupi. Mheshimiwa diwani, lakini kwa kuwa mko wengi kweli kweli, Mheshimiwa Sheikh Alhaji Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai Koyogore, Mheshimiwa Sheikh wetu wa Kibiti
Mambo ya nani
Sheikh
kuja
Shamte Mlindo, Sheikh Abdallah Harun ambaye una vyeo vingi
Mmoja kashaondoka.
kwa kazi nyingi unazozifanya,
Huyo mtu abaki.
lakini jivunie sana ule uimamu pale
Alikuwa anapiga picha.
Qiblatain, ambayo msikiti wa Rufiji,
Picha zile tumepata
ule msikiti wa Rufiji yametokea kutokea, sasa unaitwa Qiblatain, lakini asalatan msikiti wa Rufiji.
Hapa hamna, mimi sisi waidi tu.
Mjini hapa kulikuwa msikiti wa Rufiji, msikiti wa Manyema ambao ndio ule naumie, msikiti wa Nyamwezi, msikiti wa Sheikh Idrisa, msikiti wa Makonde, msikiti wa Shadhili, msikiti wa Zaramo,
Na mimi sijapiga. Najua tu nani tu mimi.
majina pale, msikiti wa Kitumbini, msikiti wa Mwenye Kheri, msikiti wa Badawi ambao zamani ulikuwa wenyewe Mwenye Jongo Sheikh Khatibu Ibn Chande, Jongo Mkali, mwanawe mimi
Ngoma yangu ina sijapiga sana.
katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kanitazama kwa jicho kali, siwahi kumtaja.
Piga picha hii video.
Kwa hiyo salama yangu bora nimtaje rafiki yangu wenyewe. Mheshimiwa yule rafiki yangu sana, hatuelewani mimi naye, huyo katibu wa mkoa wa Dar es Salaam ni rafiki yangu kweli kweli. Kuna siku atanigea hela, kuna siku anipi chochote. Kwa hiyo Sheikh Muharram Mziwanda ambaye ni daia, umefanya muhadhara mzuri, alhamdulillah. Sheikh mwenyewe nawe ni daia. No, Sheikh Mapande, Sheikh, oh, masheikh masha Allah. Lazima nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini bila kuwasahau viongozi kina mama wapo kule, kwa sababu nikiwataja kina baba bila ya kina mama ni dhambi sana, kwa sababu tumekujaje bila ya kupitia kwao. Sote tumezaliwa na kina mama, kwa hiyo lazima tuwape heshima yao. Mungu mwenyewe akasema almu'minuna walmu'minat. Hakuna mu'minuna tu zake, lakini kuna na mu'minat.
Mashekhe wa kata nyote, mpaka kata ninayokaa mie, mi kata yangu iko karibu tu hapa, ndio nyuma tu hapa tunapoishi. Nilichotakiwa kufanya ni kukukaribisha tu Mheshimiwa Mufti, wala sikupewa ishara ya kusema neno lolote. Sasa naogopa nikisema lolote nitapata dhambi kutoka kwa mtangazaji, lakini niwakumbushe tu kwamba pamoja na yote ni kwamba tuko kwenye mwaka mpya wa Kiislamu, Al-aam al-Hijri al-Jadid 1445. Ninachotaka kusema ni kwamba mwaka huu unataalakiana na ile tarikhi iliyowekwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwa kushauriwa na waliokuwepo wakati ule, ili iwepo kalenda ya Kiislamu. Wakachagua tarikhi ya kuhama Mtume kutoka Makka kwenda Madina, na wala haitaalakiani wala haihusiani na kifo cha mtu yoyote, haihusiani na kifo cha mtu, inahusiana na kuhama Mtume kutoka Makka kwenda Madina. Watu wa wakati ule wenye macho na kuona wakaarikh, wakaweka hiyo ndio tarehe yetu Waislamu sote. Mengine tena yametokea yakifanana, hayakufanana, lakini tarehe yetu ndiyo hiyo. Na alhamdulillah wenzetu Unguja, Zanzibar, imekuwa rasmi kama nilivyoelewa kwamba siku ile ikifika ni mapumziko. Na nimekuona Sheikh Walidi ukitoa kalima kule na yule shekhe mwingine mwembamba mwembamba toka wapi, Mombasa. Masha Allah, jambo la kulifurahia. Lakini kwa nini Mtume alihama kutoka Makka kwenda Madina? Kilichomhamisha kwa wakati ule pale Makka hapakuwa na amani na utulivu wa kuweza mtu kufanya jambo la maana kama lile alilokuja nalo Bwana Mtume, ili watu waweze kutengeneza maslahi yao ya dini na dunia. Ikabidi kwa maamuzi ya Mungu amwamrishe mtume wake ahamie kwenye mji wenye amani na utulivu. Na mtume anahama pale, kahama mahala patukufu sana. Mji wa Maka ni mtukufu, pana Kaaba iliyoinuliwa upya na Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, lakini pana mashair muqaddasa yale yalikuwepo yote, manake Mina ilikuwepo, Arafa ilikuwepo, kila kitu kilikuwepo vile vile, Mtume kaikuta. Pamoja na utukufu ule, lakini ilipokosekana amani na utulivu, ilibidi ahame aje katika mji ambao ulikuwa hauna utukufu. Mji wa Madina kabla hajamia Mtume haukuwa mtukufu wala haukuwa munawwar, ulikuwa unaitwa Yathrib. Umepata utukufu baada ya kuhamia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ilikuwa bora kwa sababu kulikuwa na amani, kama vile Mtume alivyowahamisha baadhi ya masahaba zake kutoka pale Maka kwenda katika nchi inayotawaliwa na Mkristo, ni nchi ya Kikristo, Habasha. Kwa sababu ya nini? Akasema nendeni huko kwa sababu kuna mtawala Mkristo lakini mwadilifu. Kwa hiyo Mtume kahamisha masahaba zake kuwasumbukia waadilifu, ambao uadilifu pia unajenga amani na utulivu. Kwa hiyo Mtume aliwahamishia kule masahaba zake, na ndio hivyo hivyo Mungu amemhamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda Maka. Alichosumbukia kwanza ni mazingira ya amani na utulivu. Sisi Waislamu tukilijua hilo, maana yake tuna jukumu la kudumu sisi Na kuungana na viongozi wetu wa kisiasa wa kitaifa kuzidi kuitunza tunu hii ya amani na utulivu ambayo kwa nchi yetu imeasisiwa toka muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na rais aliyefuata na rais aliyefuata na aliyefuata mpaka huyu rais ambaye tunaye, mama huyu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, anaendeleza lile lile la kuilinda na kuienzi amani na utulivu wa nchi yetu. Sisi Waislamu tuna wajibu wa kuungana na serikali yetu na kuungana na kushikamana wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu, kwa sababu ndipo itapowezekana kufanya hata haya tunayoyafanya sasa hivi. Kungalikuwa na mtutu hapa, angalau kungalikuwa na maandamano tu kama yale ya Kenya, hii shughuli isingefanyika. Ule mtutu tu unaoendelea wa maandamano pale Kenya ungalikuwepo na hapa, waliyadhu billah, Mungu atulinde, semeni waliyadhu billah, hii shughuli tusingefanya, lakini tunafanya hii shughuli kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Kwa hiyo tuna wajibu wa jambo hili kulienzi sana, la amani na utulivu, hata kwa kukubali ujinga. Maanake wale wengine wale mpaka wanafika kule walikofika kwa sababu wanasema hatutaki ujinga. Sasa wakati ujinga hutaki ujinga, matokeo yake yanakuwa yale. Afadhali ukubali ujinga, unajipatia kuswali, unaoa, unafanyaje, unakosa potelea mbali, lakini unajilia vyako kuliko ule ujanja. Tuendelee na amani yetu, tuendelee na utulivu wetu, tutaweza kufanya mambo yetu tunayotaka kufanya, na wanaotaka kuja kuwekeza watakuja kuwekeza kwa sababu nchi yetu ina amani na utulivu.